Tanzania ni nchi mwanachama mkataba wa Minamata. Kwa kuwa nchi wanachama, mkataba unaelekeza kuandaa mpango wa kupunguza matumizi ya zebaki katika sekta ya wachimbaji wadogo. Sisi kama Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na wadau tuliandaa mpango ambao utekelezaji wake umeanza 2021 na utakamilika 2025. Mpango huu katika masuala mbalimbali ni pamoja na kuelimisha umma kuhusu madhara yatokanayo na matumizi ya zebaki katika sekta ya wachimbaji wadogo. Mpango huu uliandaliwa kwa kushirikisha taasisi na wadau mbalimbali. Umetumia miaka 4 kukamilika na sasa umekamilika, unaanza kutekelezwa. Tumetembelea mikoa 9 ambayo ina wachimbaji wadogo wengi ikiwemo mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, mkoa wa Singida, mkoa wa Tabora, mkoa wa Mbeya, Songwe na Tanga. Baada ya kwamba tumetembelea maeneo ya kuona hali halisi ya sasa hivi ilivyo, tukaanza kutafuta kupanga makundi ya kuhamasisha utekelezaji wa mkakati. Kundi la kwanza ambalo tumeanza nalo ni wanahabari. Leo tuko hapa tunafanya semina na wanahabari, ambapo kesho tutaweza kutembelea eneo la uchimbaji kwenda kujionea hali halisi. Baada ya semina hii tunapanga kukutana na viongozi wa wachimbaji wadogo wa mikoa yote ambayo nimeitaja hapo awali, ili kuweza kufanya uhamasishaji wa utekelezaji wa mpango ambao lengo kubwa ni kupunguza matumizi ya zebaki, na ikiwezekana kama ambavyo tumeelekezwa mwaka 2030 matumizi ya zebaki yatakuwa hayapo tena.
Wachimbaji wadogo wa dhahabu wanakabiliwa na changamoto ya madhara ya zebaki bila wao kufahamu. Madhara yanaweza yasiwe ya hapo kwa hapo, lakini madhara yanajitokeza kwa muda mrefu, na wakati mwingine yanaweza yasimuathiri mchimbaji moja kwa moja, yakaathiri kizazi chake. Kwa hivyo nyinyi kama waandishi wa habari mna nafasi ya kuzungumzia swala la zebaki kwa wachimbaji wadogo na madhara yanayoweza kutokea kwenye jamii inayozunguka maeneo hayo ya uchimbaji. Njia ambazo zinaweza kutumika ili kuondosha madhara ya zebaki ni pamoja na kuacha matumizi ya zebaki kwenye maeneo hayo, na nafikiri watu wa Tume ya Madini na Wizara ya Madini wamesema njia mbadala za kuweza kutumia wakati wa uchenjuaji wa madini ya dhahabu, kama nilivyozungumza pale ndani kwamba inaweza kuathiri figo, inaweza kuathiri mapafu, inaweza kuathiri macho, inaweza kuathiri kizazi kwa maana ya watoto watakaozaliwa baada ya kuwa na kupata hizi tunasema tunakosa Kiswahili exposure za mercury kwenye maeneo ya uchimbaji.
Kwa kweli ni mafunzo mazuri sana ambayo tumeweza kuyapata leo kuanzia asubuhi. Tumejifunza vitu vingi, tumeweza kukumbusha wajibu wetu kama waandishi wa habari kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa jamii ili iweze kuelewa umuhimu na athari pia za ambazo zimekuwa zikitokana na matumizi haya ya kemikali ya aina ya zebaki. Kwa hivyo mimi kama mwandishi wa habari nitayatumia mafunzo haya kuhakikisha kwamba naenda kutoa elimu kupitia chombo chetu cha habari na kuhamasisha wananchi kuweza kuacha matumizi haya ya zebaki kama ambavyo mkataba wa kimataifa, na Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama ambao wameweza kusaini mkataba ule na kuridhia kwamba ifikapo mwaka 2030 basi itakuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zimeweza kuondokana na matumizi haya ya kemikali aina ya zebaki. Tunajua madhara ya zebaki kwa binadamu, lakini pia kwa mazingira na kwa viumbe hai. Kwa hivyo ni jukumu letu kama waandishi wa habari kutumia kalamu zetu, kutumia vyombo vyetu vya habari kutoa elimu ili kuweza kuwakumbusha jamii kuweza kuachana na matumizi hayo, lakini pia watumie njia mbadala ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kufanikisha malengo yao ya kupata dhahabu kwa kutumia njia nyingine mbadala ambazo pia tumeenda kufundishwa.
Njia ambazo zimejaribu kuelezwa kwa sasa ambazo ziko kwenye matarajio ya kwamba zinaweza kusaidia ni pamoja na njia ambayo inaweza ikatumika, tunasema direct smelting, kwa maana ya kwamba shughuli zote za uchenjuaji na processing zitafanyika, lakini hatua ya kutumia mercury itakuwa imerukwa na baada yake tutaenda kwenye kuchoma moja kwa moja kwa kutumia kemikali ya borax ambayo imeonekana kwamba ni rafiki kwa mazingira na afya za binadamu. Kwa hiyo kwa kutumia njia hiyo pamoja na njia za kemikali kama cyanide, lakini changamoto zake zimeonekana kwamba zinahitaji uwekezaji mkubwa ili kuhakikisha kwamba Wachimbaji wanaweza kutumia hiyo, kwa maana ya kwamba changamoto inayokuwepo wachimbaji wadogo wale ambao tunawachukua kwamba wao wanaathirika moja kwa moja na kemikali hiyo, wanakuwa hawana uwezo wa kuhakikisha kwamba wanaweza kuinvest na kutumia kemikali hiyo ya cyanide. Kwa hiyo tuna encourage kwamba kwa tafiti ambazo zinaendelea tuweze kuhakikisha kwamba katika mradi huu sasa tunaenda kutekeleza kusapoti hizi taasisi ambazo zinafanya utafiti na serikali kwa njia ambazo ishawekeza mpaka sasa hivi, kwa maana ya kwamba kuweza kutumia kama substitute au njia mbadala kwa wachimbaji wadogo kuweza kutumia ziweze kufikiwa kabla ya kuenda kufikia mwaka 2030.